Niko hapa, mambo ya leo nipo, ndio nimealikwa.
Upo kwenye sawa, upo kwenye Wasafi Bet.
Haya, niko hapa. Ehe.
Umekuwa ukimsupport Diamond kwa namna nyingi sana.
Yeah.
Kwanza usiku wake wa leo unaozungumziaje akiwa na kampuni yake mpya kabisa tunaona ya Wasafi Bet?
Mi nampongeza sana kama msanii mwenzangu ambaye ni top sasa hivi, anafanya vizuri. Ameweza kuajiri watu wengi, kuleta tena brand nyingine ambayo itaenda kuajiri watu wengine tena, si ndio? Kwa mimi nampongeza sana. I appreciate to her and to him. Anyway, ndio hivyo yani, ushanielewa.
Unam appreciate sana.
Namu appreciate sana.
Okay.
Yeah.
Wewe umekuwa ni mwingi wa kusupport sana na kuna wakati wewe aliwahi kudisappoint kwenye ile ahadi ambayo aliitoaga ile siku ya,
Bado mnayo tu. Mbona hata vitu vishagaisha?
lakini sio unamsupport sasa mtu
Haina tatizo. Bado tunaendelea na bado tunaendelea kuishi, ndio maana unaona mambo kama haya bado yapo. Yes.
Diamond ni msanii wa namna gani katika investment ambayo
Ana invest kubwa sana, haogopi kuweka hela. Huo ni ukweli. Na mimi namkubali kwenye hilo. Anaweka hela, afu anasubiri inakuwaje. Na anapoweka hela kweli matokeo tunayaona. Ndio kama hivi. Yeah.
Sasa unakuwa unajifunza nini sasa hapo?
Najifunza na mimi kufanya vizuri zaidi. Yes.
tunaona amekupa dili ya chakula.
Yeah.
Ni habari njema mnapeana wenyewe.
Ni kweli. Hiyo ndo support. Ukisikia support, support to your support each other. Hii ndo support. Yes.
Una swali lolote jamani?
Ya mipango ya kupungua pungua nini gym?
Wewe ni nani? Wewe kaka, afu kwanza mfupi utulie. Watu wafupi na matatizo. Nipungue ili iweje?
Tueleze labda eh.
Sina mpango. Si niko, lakini niko kwenye mazoezi au uone kama nafanya mazoezi.
Naona tunaona.
Afu Romi ameridhika.
Nafanya mazoezi na kidogo nitapunguza weight. Mnataka niwe kama Kim Kardashian?
Walimwengu wanataka kurudi kama zamani.
Naenda India. Nitaenda India jamaa. Maneno yakiwa mengi nitaenda India. Niko hapa, mambo ya leo nipo, ndio nimealikwa.
Upo kwenye sawa, upo kwenye Wasafi Bet.
Haya, niko hapa. Ehe.
Umekuwa ukimsupport Diamond kwa namna nyingi sana.
Yeah.
Kwanza usiku wake wa leo unaozungumziaje akiwa na kampuni yake mpya kabisa tunaona ya Wasafi Bet?
Mi nampongeza sana kama msanii mwenzangu ambaye ni top sasa hivi, anafanya vizuri. Ameweza kuajiri watu wengi, kuleta tena brand nyingine ambayo itaenda kuajiri watu wengine tena, si ndio? Kwa mimi nampongeza sana. I appreciate to her and to him. Anyway, ndio hivyo yani, ushanielewa.
Unam appreciate sana.
Namu appreciate sana.
Okay.
Yeah.
Wewe umekuwa ni mwingi wa kusupport sana na kuna wakati wewe aliwahi kudisappoint kwenye ile ahadi ambayo aliitoaga ile siku ya,
Bado mnayo tu. Mbona hata vitu vishagaisha?
lakini sio unamsupport sasa mtu
Haina tatizo. Bado tunaendelea na bado tunaendelea kuishi, ndio maana unaona mambo kama haya bado yapo. Yes.
Diamond ni msanii wa namna gani katika investment ambayo
Ana invest kubwa sana, haogopi kuweka hela. Huo ni ukweli. Na mimi namkubali kwenye hilo. Anaweka hela, afu anasubiri inakuwaje. Na anapoweka hela kweli matokeo tunayaona. Ndio kama hivi. Yeah.
Sasa unakuwa unajifunza nini sasa hapo?
Najifunza na mimi kufanya vizuri zaidi. Yes.
tunaona amekupa dili ya chakula.
Yeah.
Ni habari njema mnapeana wenyewe.
Ni kweli. Hiyo ndo support. Ukisikia support, support to your support each other. Hii ndo support. Yes.
Una swali lolote jamani?
Ya mipango ya kupungua pungua nini gym?
Wewe ni nani? Wewe kaka, afu kwanza mfupi utulie. Watu wafupi na matatizo. Nipungue ili iweje?
Tueleze labda eh.
Sina mpango. Si niko, lakini niko kwenye mazoezi au uone kama nafanya mazoezi.
Naona tunaona.
Afu Romi ameridhika.
Nafanya mazoezi na kidogo nitapunguza weight. Mnataka niwe kama Kim Kardashian?
Walimwengu wanataka kurudi kama zamani.
Naenda India. Nitaenda India jamaa. Maneno yakiwa mengi nitaenda India.